Tafadhali, ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel yako ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante. Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Uganda, UPDF, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda, ameomba radhi kwa serikali ya Marekani kufuatia madai aliyotoa awali kwamba ubalozi wa Marekani jijini Kampala ulihusika kumtorosha kiongozi wa upinzani Bobi Wine aliyedaiwa kujificha baada ya uchaguzi mkuu. Katika taarifa aliyotoa Ijumaa Januari 30, 2026 kupitia mitandao ya kijamii, Muhoozi alikiri kuwa kauli zake za awali zilijengwa juu ya taarifa zisizo sahihi. Napenda kuomba radhi kwa marafiki zetu wakubwa, Marekani, kwa maneno niliyoyaandika awali kwenye Twitter X, ambayo sasa nimeyafuta. Nilipokea taarifa zisizo sahihi, alisema. Alifafanua kuwa tayari amezungumza na balozi wa Marekani nchini Uganda na akasisitiza kuwa mahusiano na ushirikiano wa kijeshi kati ya UPDF na Marekani yataendelea kama kawaida. Kauli hiyo imekuja saa chache tu baada ya Muhoozi kudai kwamba madai yake yalitokana na uchunguzi wa kina na kutangaza kusitishwa kwa ushirikiano wote kati ya UPDF na ubalozi wa Marekani uliopo Kampala. Katika ujumbe alioufuta baadaye, Muhoozi alikuwa ameandika, "Kutokana na hali ya sasa ambapo kiongozi wa upinzani amejiteka na kwa mujibu wa uchunguzi wetu, alifanya hivyo kwa kushirikiana na uongozi wa sasa wa ubalozi wa Marekani nchini mwetu. Sisi kama UPDF tunasitisha ushirikiano wote na uongozi wa sasa wa ubalozi wa Marekani Kampala."